Tunazo program za VIP kwa maana kwamba wapo watu wana fedha zao, wana exposure zao, wana ratiba zao, wana majukumu magumu kiasi kwamba kufika Brothers Academy asubuhi mpaka jioni, ratiba hiyo hana na anataka kusoma. Kwa tunazo program ambazo ni VIP, tunamhudumia mtu popote alipo, kwamba anaweza akawa yuko, sisi tuko Dar es Salaam, lakini anasema niko Kigoma, nipo Bukoba, niko Mwanza, nipo Dodoma, anataka kusoma. Tunampatia utaratibu wa kumhudumia popote anapokuwa.
Na hii nawashauri sana hata baadhi ya wabunge wenzangu, kwa sababu kuna mbunge akasema bado usisome, hapana. Kwa sababu huko tunapokwenda unaweza kuwa unatamani kuendelea kuwa mbunge, lakini maamuzi ya wengi akasema mbunge lazima awe na cheti either cha form 4, form 6, diploma, degree. Maamuzi ya wengi. Unajua bunge linatunga sheria kwa maamuzi ya wengi waliomo ndani ya bunge, na ndani ya bunge wengi ni wasomi. Kwa hiyo wakiamua kuegemea upande wao, unakwenda na maji. Utatamani kuwa mbunge lakini hautaweza kuwa mbunge kwa sababu hiyo. Njoo Brothers, una uwezo wa kusoma. Wao ni wataalamu, wanajua namna ya kumfundisha mtu mzima. Wasoma wanajua kabisa usiku ulikuwa kwenye munchwanga, mtu atungi, lakini saa 4 inabidi uingie darasani. Wana uwezo, ndio maana yuko hapa mtaalamu, mwalimu wangu ambaye anajua namna, wanajua kuna huyu muda ushagombana na mke wako, lakini pia unatakiwa usome ili ufaulu, kwa sababu bila kufaulu tafsiri yake ni kwamba utakuwa hujafikia lile lengo ambalo tunalitaka. Wazazi wangu walifariki wote, mimi nimebakia yatima tangu 1998 nadhani. Wazazi wamefariki, babangu alikuwa askari polisi, ameenda huko kupambana na majambazi, mnajuaga majambazi mambo yao, au sio bana? Kwa hiyo tukarudishiwa mwili, mzee kaondoka, na mimi ndo hapo nilikuwa namaliza darasa la 7, sijui chochote sasa, sijui naenda wapi na kanyaga wapi, na mnajua maisha ya askari polisi, ndio maana tunawapigania sana. Kuna muda mwingine tunapigania haki zao, hata kama kuna muda mwingine mtaani na wenyewe wanatupiga, lakini kuna muda tunawapigania ili waweze kubadilisha mfumo wao wa maisha, kwa sababu askari polisi akiondoka, unaiangalia familia yake namna ambavyo ina struggle ya kuweza kuishi. Umeelewa? Na mimi kama kiongozi wa umma, na ni jukumu langu kupigania maslahi.